Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Naam.
Naona mna ubani hapa, nikachukua mara moja.
Ah, kijana, ubani wa nini bwana? Perfume hii hapa hii bwana. Ah, ubani kizamani. Unajua nikwambie kitu kimoja bwana. Wazee wa zamani perfume kama hizi zilikuwa hakuna. Sasa walipokuwa wanataka harufu nzuri sehemu kama hii wanachukua ubani. Ubani ni bukhuri tu.
Tunazuia moshi.
Ah, moshi ule unafanya tu kwa macho mekundu. Perfume hii safi kabisa hii.
Ubani nimeona harufu nzuri.
Eh bwana, sasa kumbe tena nini? Watu mmevaa vizuri afu mnajifukiza fukiza moshi bwana.
Nzuri moshi kweli, wageni.
Ugeni tayari bwana. Eh, jambo la kheri hili.
Hatari.
Allahu akbar.
Mgeni kengia, mami mwalila wangu kauwe, soka ule mgeni kengia, mgeni wangu ae, kauwe mgeni kengia, amia mwalila wangu kauwe.
Karibuni mkae, karibuni mkae.
Asante sana mzee wangu.
Ah, vijana kaeni. Kaeni vijana. Karibuni, karibuni, karibuni. Eh bwana. Naona mmefika ndani ya muda kabisa. Ah. Sheikh Mustafa karibu bwana. Eh? Bwana karibu.
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana.
Inabidi kilichofanyika hapa kifanyike hapa. Eh bwana, hapa hakuna ubani bwana kwa Habibi hapa. Hapa perfume tu hapa. Eh, perfume hapa ndo kila kitu hapa. Unajua wazee wa zamani bwana walikuwa hawana perfume. Sasa ili watake bukhuri ndio maana wanaleta ubani. Sasa ubani moshi ule, matokeo yako unatoka macho mekundu. Jambo la kheri hili unatoka macho yameiva mekundu yani. Wewe sisi kwa mazoea bwana. Nenda na wakati. Sio kwa sababu mtume alitembea kwa miguu bila ndala na watu utachoma na miba. Eh, kupitia mtume viatu vilikuwa hakuna. Sasa wewe umekukupeku, ukapia umekukupeku, utachoma na mwiba. Eh bwana. Eh, kwa kuwahi Juma, gari ipo panda, watembea kwa miguu, ukichelewa unapata dhambi. Kwa sababu makusudi. Eh, sasa na hapa tunapuliza nini? Perfume. Wewe bwana, tunaweka unaweza kwaje? Bwana, tuendelee na habari hizi.
Sawa, inshallah. Sisi tunamuomba tu walii au mshenga ili tuende tukatake ridhaa ya mwanamke inshallah.
Inshallah, hilo halina shaka hilo.
Dada Mishari, kuna jambo nataka nikwambie. Asa umekubali kuolewa na kakaangu Ramadhani. Asa nataka nikute wifi dada.
Kwani unataka unihitaji?
Dada. Mimi nakuta dada.
He. Huwezi kuniita dada, mimi ni wifi yako. Unajua nakuambia hivyo kwa sababu gani? Yaani wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, unatakiwa kuishi na mama. Lakini kwa sababu tu baba amependa uje ukae hapa na sisi, basi ndo tunakaa wote. Lakini kiupande mwingine ukiangalia mimi ni wifi yako, sio dada yako.
Hata kama mimi nitakuita dada. Dada. Nitakuita dada tu. Sikuiti wifi. Sikuita hata wifi.
Mdogo wangu umependeza mashallah. Yaani unawaka.
Mwali wenyewe ana nini anaongea ovyo?
Yaani umependeza bila.
Asante dada.
Yaani
anaongea sauti kubwa mwali gani?
Jamani, nimeongea.
Huyu tena kaanza. Mbona sijamsikia huko?
Mwali wewe ulikuwa chooni?
Yaani hapa nikwambie kitu Darima. Nasikia joto. Joto hatari.
Unasema kweli?
Joto yani.
Mbona kama unazunguka hivi?
Kwa nini?
Wewe huna cha joto, huna cha nini. Sema tu unamsubiri, unaona alama hapa anachelewa. Kwa sababu nikikuangalia hapo usikii joto wala baridi. Na hata jasho huna, hilo joto liko wapi?
Hamna kweli dada, nasikia joto, ni nguo jinsi ilivyo naleta joto.
Hata jasho tulioni kweli?
Kweli, afu mbona bado mpaka saa hizi kuna nini?
Wewe tena wanakuja, naona polo yako kwatu. Mama huyo. Neema huyo. Mtoto mamako anapata baba leo. Ana furaha kama zote.
Mishale mwanangu. Hapo yako nyeupe kama sio wewe vile. Kitu mimi ninachotaka kukwambia, ukamjali mumeo, umpende mumeo, atakachokwambia mumeo umsikilize. Sio unanielewa vizuri? Sio unatoka kurupukurupu uwagi, inakuwa sio vizuri. Unanielewa vizuri eh?
Ila shikiana. Hebu nenda jamaa wakaangalie mke. Bwana tufanya jambo ile haraka haraka. Jambo la kheri atakufanyia haraka namna hii. Mtu kaanguka hapa afu harusi si wai. Kijana unaenda wapi kijana? Kaa bwana wewe unataka kujifikisha bwana. Bwana. Ona bwana kujifikisha mwenyewe. Bwana Ramadhani unachekesha kweli. Hebu tusubiri hapa. Neno lipite hili. Hebu utachukua tu jiko leo. Bwana, muda tayari ushafika huko.
Jana anamzuka kweli kweli.
Hebu tusubiri subiri hapa. Neno litakuwa neno. Siku ya leo bwana ni siku nzuri. Toka jana malaika wamesherehekea mbinguni. Leo tunafunga ndoa, lakini ndoa hii malaika wamesherehekea mbinguni. Kabisa kabisa kabisa. Hakuna mashiko, ndio maana nikasema harusi sitaki tu vigoma goma na nini Naam. Karibuni karibuni.
Asante, shukrani. Naam, inshallah. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi inshallah, binti amekubali.
Naam.
Mimi nadhani hapa kilichobaki hapa ni kupiga fatha na kuweka dua inshallah tuweze kufunga ndoa.
Basi inshallah khair.
Ila hadharati nabii sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Bismillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Faya ibadallah, fa inna Allaha ahalala an-nikaha wa nadaba al-harama was-safaha wa aw'ada al-'adhaba aliman alayhi. Faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wala haqqa tuqatihi wala tamutunna wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha rijalan kathira wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum waghfir wa yaghfir lakum dhunubakum Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Inshallah, mshike mkono inshallah. Tamka maneno haya yafuatayo.
Bwana Ramadhani, na kuozesha mwanangu Mishari kwa mahali mliyokubaliana.
Naam, nakubali kumuoa mwanao Mishari kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Ramadhani.
Naam.
Nimekuoza mwanangu Mishari kwa mahali mliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa mwanao Mishari kwa mahali tuliyokubaliana.
Naam, al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Nadhani kabla ya dua inshallah tupate neno la nasaha kutoka kwa Sheikh Habibi hapa inshallah, alafu baada ya hapo tutapata dua inshallah.
Mimi naona niinuke kidogo, maana yake nikiinuka ndio ngumi yenu tunafanya kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasaha zangu kwa kijana wangu hapa Ramadhani. Ramadhani, umeingia kwenye ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu. Mvumiliane kati yenu nyinyi wawili. Kila mtu asome kasoro za mwenzie. Mkishasomana kasoro za mwenzie na mapungufu ya mwenzio, basi hapo nyinyi mtaishi milele, na kitakachowatenganisha nyinyi ni kifo. Bwana, kubwa zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala.
Jamani, makusudi kabisa unataka kuning'oa meno?
Jamani, samahani, bahati mbaya au niambie bahati mbaya?
Jamani, si mmeona wenyewe jamani?
Tumeona.
Kweli? Mtu unanipiga kikombo? Makubwa jamani.
Eti bahati mbaya.
Makusudi hapo ushafanya na ushamsukuma. Mtanifanya nini?
Ningemtupa chini.
Saa hizi basi tulieni, ndoa ipite, mnajishaumu mnahangaika hangaika nini? Hebu jishikilieni.
Mimi siongei na mtu anaota meno ya juu.
Kwanza wewe una roho mbaya. Mgeni kaja pale hata kumpokea eti kuuliza alikuwa mke wa baba zamani. Mimi na roho mbaya.
Ndio shabdondosha unasema.
Ndio mtu alibie shughuli.
Yaani ingekuwa mimi ningemburuza mpaka chini, umekosea.
Yule naye. Yule naye ningemburuza. Naomba atulieni.
Samahani. Tena utulie Wewe bado mtoto.
tena, nakwambia tena jishikilie. Eti mtoto. Subirini shughuli mdogo wangu ishe. Alafu muendelee na matiti yenu.
Mimi ndio mama kambo na ndio mke wa pili. Upo.
Sasa wewe ushasema mama kama sio
Tena naomba
Dada na wewe.
Wewe tuliache wewe.
Tena utulie mtoto, ushike adabu yako.
Wewe mama kambo kwangu huna thamani.
Nakuzabu nasimama mimi.
Wewe mnafiki. Nataka uniambie mwanamke gani kazaa huko kasimama. Mimi wa kambo.
Mimi ukiniheshimu sawa, usiponiheshimu sawa, na ndio nipo.
Wala
Mmeona mwenzenu mstaarabu huyu?
Huko nje wenzenu ndoa tayari. Mimi napigana tu makelele humu ndani.
Mashallah. Mdogo wangu akiondoka jamani, endeleeni kupigana. Subiri aondoke.
Kwani
Hai hai.
Tupo na tutaendelea kuwepo.
Mdogo wangu subiri uondoke. Naomba mdogo wangu aondoke, msimwekee na nuksi.
Kwanza akileta balaa wewe nifuate, mwambie baba kuna moja mbili tatu. Hata Mtume alikuwa anafuatwa na mama na mwanaye Fatima binti Muhammad. Fatima binti Muhammad alipokaa na Saidina Ali, ana nguvu kidogo yule bwana katika masuala fulani fulani, nguvu zilizidi. Fatima alikuwa anahisi kama mwezi mwezi. Ikabidi Fatima aende kwa babake. Baba, inakuwaje? Mimi mume wangu ana nguvu sana. Mama, paka nainua juu yule bwana.
Allah Akbar.
Hawakuinua ni nyumba naam. Kaambia mwambiaje? Akaitwa Saidina Ali alayhi salam. Nani Saidina Ali radhiallahu anhu. Anasema karamallahu wajha. Si ndio dume lile. Karamallahu Mashekhe yenu mnajua maana elimu hamna. Nimeongea tu. Bwana. Akaletwa pale akapewa, akaambiwa bwana sasa hebu kachukue mbuzi yule. Akamchinja mbuzi aliyakuwa amechuchumaa. Akamchuna aliyakuwa amechuchumaa. Akamkatakata aliyakuwa amechuchumaa. Akamtoa utumbo na kila kitu aliyakuwa amechuchumaa. Akakata nyama nyama zile aliyakuwa amechuchumaa.
Alipomaliza akamwambia inuka. Akainuka. Alipomaliza akamwambia chukua mume wako ndio, akaondoka. Siku mbili tatu Bi Fatima akaja akamwambia vipi nguvu zake ziko vile? Baba kidogo, angalau kidogo zimepungua. Nimeeleka vizuri? Hiyo elimu kubwa ya kwamba ni vijana. Mwanaume hataki kuchuchumaa muda mrefu. Habari zinapungua pungua zile zinakuwa hakuna. Allahu Akbar. Wewe chuchuma chuchuma muda wote unachuchumaa bwana. Unachukua nguvu humu. Hapo hakuna misuli za mbembe mbembe, hamna hamna hamna. Mtihani. Alafu watu wanachukua nyama nyama zile za kuiga wewe mke wangu. Wewe bwana usichuchumae. Alafu vijana mwe mnakula ugali. Mnakula ugali mboga za majani nyingi. Nyanya nyanya zile vitunguu na nini, alafu mnakimbia kimbia kidogo, mnakimbia. Masahaba walikuwa wanafanya mazoezi. Wewe unakula kwenye gari, unakula kwenye gari, unakula ofisini, tumbo kubwa, mifuta imekaa kaa huko. Wanawake hata washindwa. Mishari atarejea hapa. Hata pia baba bwana kule hamna kitu tena kule. Si yote si chochote kule, mimi nikilala kule jamaa anakoroma tu. Allahu Akbar. Ufanye mazoezi. Mimi nimemaliza inshallah. Eh bwana. Mimi nasema mnaweza mkainuka. Mnaweza mkainuka. Bwana yule asione ameziwa mbuzi kwenye gunia hao. Maki nilikuwa nimekaa akatoa macho huyu bwana. Hakuna ubwana mbona kakaa ndio imepita. Inuka bwana. Kachukua mkeo ndani bwana. Eh? Mimi mkeo bwana mkeo. Mimi rafiki yako bwana. Mimi ndio bwana. Eh, ah. Wewe nenda bwana. Ah, yule mke wa watu bwana. Sasa hivi mke wa mtu yule. Unaweza kumkalia kalia nyuma huko basi kumpiga kichwa.
Karibuni, karibuni sana. Karibuni.
Shemeji.
Hela kwanza.
Mwago wetu. Hela kwanza.
Hela kwanza tafadhali.
Kabla hujafunua. Sawa.
Bado haitoshi.
Jamani.
Haitoshi. Fanya hivyo.
Aha.
Kwenye hela tena. Ah, inatosha bwana.
Ah, baba itaweka mfukoni.
Ah, pesa mnaweza mkaendelea.
Zuhura. Mama unamuona Zuhura unamuona?
Namuona.
Dai hela.
Asikushughulishe mwanangu. Achana naye. Tuendelee na mambo mengine.
Kaka. Dada kapata shemeji leo.
Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Mbona kampata? Mbona kampata? Mbona kampata?
Moyoni kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo usifate nitendayo, nikufundishayo usifate nifanyayo, nikuelekezayo usifate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, Imani, imani ya moyo. Imani ya moyo. Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo,